Njoo hapa. Stupid girl. Alafu siku nyingine kwenye nyumba yangu usinipangie natakiwa nitembee wapi, nipite wapi, unanielewa? Hii ni nyumba yangu.
Okay.
Kama ungekuwa unataka kuweka mashati ungekaa huko kijijini kwako. Lakini umekuja kwenye nyumba yangu mimi. Tena wewe ngoja. Mama hivi unajua nitakuua wewe. Unajua nitakunyonga wewe mama. Alafu mbona unakuwa una adabu?
Skola.
Mwanangu, mwanangu, nimekukosea nini lakini unanifanyia yote.
Skola, mke wangu unafanya hivyo?
Unajua mimi wewe.
Mwanangu.
We mama wewe. Usinizoee. Sawa?
Okay.
Usinizoee na wala tusizoeane.
Nisamehe mwanangu.
Kaa kwenye anga zako. Alo. Ndo natoka nyumbani nakuja. Nini? Unajua nilikuwa nimeshatoka. Unajua uache usumbufu, sawa? Haya, poa, ngoja nikufuatie. Rafiki yangu mbona kama unakuwa msumbufu sana? Hivi unajua wewe unasumbua eh? Na ndio maana mimi sipendagi hata kuja nyumbani kwako. Hapa tu nipo kwangu unanisumbua hivi. Ah, bana mimi sipendi. Sipendi mambo yako hayo. Ndiyo sipendi. Sasa kama mtu unaniambia nenda, rudi, nenda, rudi, na hapo alafu nataka kuja kwako. Unajua kunanisumbua? Kitu gani? Wewe umesema mara mzigo ubaki mume wako atauona. Mara ni uache. Mbona ueleweke? Hebu eleweka basi rafiki yangu. Nije au nisije? Basi sawa, narudi ndani. Hivi unajua cha kunisumbua eh? Mimi sipendi tabia yako. Narudi ndani na siji tena.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Ndio. Lakini unajua tutakosana vai. Mimi nawe tutakosana. Unajua unanipelekesha, mimi napanda ngazi na kurudi. Ya mwisho, sirudi tena ndani. Sijui unanielewa? Sirudi tena nakwambia. Subiri nakupigie.
Samahani mwanangu. Hivi umemfukuza mfanyakazi wako kwa madai ya kwamba mimi humo ndani nakula bure nalala bure.
Okay.
Ukaniambia nifanye kazi za ndani, ndiyo nafanya. Hivi kweli hunionee huruma hata ninavyoinama hapa nafanya usafi. Unapita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hunionee huruma mama yako ninavyoinamisha mgongo hapa jamani. Mimi ni sawa na mama yako mwanangu. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
We mama, kwanza usi unakaa karibu na mimi, hujaswaki asubuhi wewe. Mbona kwa chafu? Afu una ujasiri, unampaukia mtu mdomoni alafu hujaswaki. Alafu nisikilize, nakustahi sana ujue. Yaani nimekuchukia mpaka nimefika kiwango cha mwisho. Unaelewa kiwango cha mwisho? Hebu jiangalie, jiangalie ulivyo. Alafu niangalie na mimi. Hivi wewe una hadhi ya kuzaa mtoto kama mimi? Nakuuliza, una mtoto wa kike mzuri kama mimi? Au ndio ile mitoto yako ina rangi kama zako zisizoeleweka? Meusi! Hata ya mafuta ya dukani hayawakolei. Afu njoo.
Hivi
Njoo hapa. Stupid girl. Alafu siku nyingine kwenye nyumba yangu usinipangie natakiwa nitembee wapi, nipite wapi, unanielewa? Hii ni nyumba yangu. Kama ungekuwa unataka kuweka mashati ungekaa huko kijijini kwako. Lakini umekuja kwenye nyumba yangu mimi. Tena wewe ngoja. Mama hivi unajua nitakuua wewe. Unajua nitakunyonga wewe mama. Alafu mbona unakuwa una adabu?
Skola.
Mwanangu, mwanangu, nimekukosea nini lakini unanifanyia yote.
Skola, mke wangu unafanya hivyo?
Unajua mimi wewe.
Mwanangu wewe.
We mama wewe. Usinizoee. Sawa? Usinizoee na wala tusizoeane.
Nisamehe mwanangu.
Kaa kwenye anga zako.
Nisamehe mwanangu kama nakukosea sana.
Mama inuka, inuka mama, pole jamani. Unajua hapo kuna usizidishe sabuni kwenye maji ya kudekia mama.
Samahani mwanangu, samahani. Yaani unajua,
Pole mamangu. Da. Mamangu, karibu.
yaani sijajua kama panateleza hivi mwanangu.
Yaani panateleza hizi ngazi wameziweka sio muda mrefu kwao.
Ukitumia sabuni pana. Lakini mama nilikwambia usifanye kazi. Hmm? Mimi nipo mamangu, mimi ningedeki hapa lakini umeng'ang'ania eti leo nisizeeke.
Lakini unajua mwanangu, kule tumezoea kuhangaika hangaika. Sasa nikikaa hapa chai unaniletea, sijui cha mchana nimekaa tu, sio kweli. Nimeona nijishughulishe shughulishe mwanangu, lakini hizi nani zimetufanyia ubaya.
Mume wangu.
Mwanangu, karibu mwanangu, karibu baba.
Mume wangu, hebu ongea na mama yako bana. Mimi nimemwambia mama acha nitamalizia kudeki hapo, huko uliko deki kunatosha, lakini hanielewi. Hebu ona sasa nusu avunje kiuno hapa na uze. Mama.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za huko?
Salama, mnashindaje hapa?
Pole na majukumu. Pole mwanangu.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Si hatujambo. Hatujambo. Mama, hebu tuende kwanza ndani ukabadilishe nguo.
Yaani mwanangu.
Sasa mama, mimi nimeoa mke.
Abe mwanangu.
Nimekwambia mamangu wewe kaa tulia. Hii miezi mitatu ambayo umekuja kukaa kwangu, nimekwambia kaa tulia usifanye kazi yoyote. Skola yupo mamangu, sishakwambia lakini.
Ndio.
Yaani hapa kimetokea tu nikaona nisikae bure. Si unajua tena mwanangu naweza nikarudi kijijini, mwili umeshakuwa tu kunyema nikashindwa kwenda shamba. Nikasema mwanangu acha nijishughulishe shughulishe na mimi, si unajua tena. Analemewa na kazi, ananipikia chai, yaani
Sasa unaona ulivyotaka kuanguka hapo ungevunja kiuno ingekuwaje?
ushamba mwanangu, mengine ushamba tu. Yaani nakwambia hizi nani hizi, yaani hizi mnazoweka.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
naomba usimruhusu mama kufanya kazi, please.
Sawa, nimekuelewa mama, mumsikilize mwanao. Unaelewa huyu ndo mtoto wa kiume, inabidi umsikilize, ndo kama mumeo ujue huyo.
Sawa mwanangu, ila sawa tu.
Sijui kafanya ndo ikanishinda mamangu hapa nikaonekana na kunyanyasa.
Kwa kweli, kwa kweli.
Tu nikabadilishe nguo mamangu. Alafu nina dela jipya nimekuandalia.
Kwa kweli mwanangu.
Mamangu karibu, karibu ndani, njoo upokee begi.
Asante.
Karibu babangu. Mama wewe ingia tu nitasafisha usijali. Ingia.
Skola, mwanamke niliyokupenda. Mamangu amekukosea nini basi? Mbona unampa adhabu kubwa kiasi hicho? Kwani Skola, wewe ndo yule mwanamke ambaye uliniambia kwamba utanipenda kwa dhati, utawapenda ndugu zangu, utajali familia yangu. Ni wewe? Mbona kama sitaki kuamini kwamba wewe ndo yule mwanamke ambaye uliapa mbele ya mchungaji kwamba utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Ndo wewe? Mbona kama sio wewe Skola, mwanamke niliyekupenda, niliyekuthamini, nikakujali? Au ni Skola mwingine, sio wewe. Sitaki kuamini kwamba ni wewe. Nakumbuka picha yako kipindi tukiwa chumba, kumevaa kasketi kako ka kitambaa kakushona. Skola, hivi ni wewe? Skola, umevunja imani yangu kwa wanawake wote chini ya jua. Sina imani kama nitapenda tena. Kwa unyama huu umeufanya, huu ni ukatili uliokithiri. Siamini kama ni wewe Skola, mwanamke ambaye nitegemea kwamba tutaishi miaka yote, kifo ndio kitatutenganisha, lakini leo nakwenda kukuacha mama. No way out. Siwezi kuvumilia maumivu haya. No one be like mother in the world. Whatever the case. Mungu nishikilie. Naenda kuchukua maamuzi magumu.
Sasa nisikilize wewe mama. Kwanza nimekupenda. Umejua kuigiza na mimi hapo nje. Nataka uendelee hivyo hivyo. Igiza mpaka dakika ya mwisho. Sasa jitie una mdomo wa kulopoka. Jitie una machozi ya kulia. Unamuona huyo mwanao handsome boy unamuita mwanao, eh? Tamtilia sumu afe. Afu mimi na wewe wote tukose. Kama nataka tuishi kwa amani humu ndani mimi na wewe, itabidi uwe mpole, lakini jitahidi kupita kwenye anga zako. Shika kunywa juisi na akija hapa fanya kama tunapendana hivi hivi, unanielewa? Unanielewa? Mbona ujibu?
Nimekuelewa.
Kunywa.
Lakini kwani mwanangu, mimi nimekukosea nini?
Mama, sitaki maswali sasa hivi. Ninachokuambia ndo ukifanya hicho hicho, sawa?
Okay.
Sijakuruhusu kuniuliza maswali.
Sawa mwanangu.
Nisikilize kwa makini. Kunywa mamangu. Kunywa, lakini usirudie tena kudeki pale. Umenielewa mamangu?
Mimi nishakuelewa mwanangu, una wasiwasi.
Sawa mama da. Mama, hujabadilisha hata nguo?
Hamna, nimevaa tu koti.
Karibu.
Asante.
Nilikuwa namsisitizia mama hapa, hebu atulie. Yaani ndani hakuna penyewe kwa kweli kabaridi.
Kabaridi sana. Sasa
Unajua mama, nishakwambia hapa nyumbani wewe relax. Hii miezi mitatu ambayo nimekwambia njoo kaa hapo nione, sio wewe kufanya kazi, inabidi ukae upumzike. Mke wangu vipi kuhusu mfanyakazi? Mbona sijamuona?
Mfanyakazi, unajua mume wangu alikuwa ananikosea sana adabu. Sasa kwa mfano kama leo nilikuwa namwambia muandalie mama chakula cha asubuhi kwa sababu sisi wengine kama mimi asubuhi si unajua nina diet. Namwambia asubuhi muandalie mama chakula cha asubuhi, mpikie hata mtoli, ananiletea kiburi. Mume wangu mimi kwa kweli uvumilivu umenishinda. Yaani kwenye kunitesea mama hapo ndio sijakubali kabisa.
Kwa umemfukuza?
Nimemuondoa, nimemfukuza. Tafanya kazi mwenyewe. Ndio maana umekuta mama anafanya kazi, lakini mama tatizo lake ni sio mwelewa. Kunywa tu juisi, lakini usirudie tena mama, sawa?
Kaka kabaridi sana kananikausha koo bwana.
Usijali mama, kidogo.
Yaani
Sasa wanasema shakumsi matusi mamangu. Kiufupi ni uwe radhi kwa maamuzi utakayoyachukua. Hata pia Skola ni uwe radhi. Nitaomba katika maamuzi haya asiniingilie mtu wa aina yoyote. Nawapenda sana. Nyinyi ni familia yangu. Nina surprise kubwa sana kabisa.
Usijali mume wangu. Kweli. Mama, umemwona mwanao?
Kwenye surprise hiyo mwanangu, naomba usiniambie tena unaondoka nchi za nje.
Hapana. Nipo sana. Sema tumepata dharura ndio maana nimekuja bila taarifa, kwa sababu ile kampuni yetu inaonekana yani tumebadilishwa nini vitengo. Ndio maana sasa mbaya zaidi hata simu hazitoki huko, unajua tuko huko nje mpaka WhatsApp.
Haina shida mwanangu. Nimefurahi kukuona kwa kweli.
Ngoja nikawape surprise yenu.
Sawa,
Lakini isiwe kubwa sana tusije tukafa kwa pressure nyingine hapa.
Hata mke wangu na mimi na wewe tena.
Sawa mume wangu kipenzi.
Haya.
Punguza shobo kwa uchangamfu kasizidi sana, unanielewa? Au ndo nataka upewe vingi sana?
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki? Nikumalize? Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Mume wangu jamani. Sasa mbona begi mama si anaondoka baada ya miezi mitatu na nilitamani hata akae zaidi ya hiyo miezi mitatu mume wangu. Mbona unamtolea begi?
Amna.
Jamani, mume wangu usifanye hivyo. Unajua kidogo mama alikuwa ameanza kutoka mashavu.
Amna, unajua Skola, surprise ni muhimu sana kwenye maisha.
Sasa mume wangu hiyo surprise gani?
Wanasema
Mama anaondoka.
shika simu.
Njoo hapa. Stupid girl. Alafu siku nyingine kwenye nyumba yangu usinipangie natakiwa nitembee wapi, nipite wapi.
Okay, Skola jitetee. Naomba ujitetee. Skola, mimi nimekutoa kijijini kwenu ukiwa na shida. Chimbuko la familia yenu Skola, wewe unalijua. Mimi mama yangu amekuja hapa nyumbani, nimekwambia nakaa miezi mitatu. Skola. Oh my God. Hivi Skola, nikupe kitu gani? Nikufanyie nini uelewe kwamba nakupenda? This is my mom. Skola, make sure that without my mom Usingenifahamu wewe. Na ukiona mwanaume anatoa chozi, jua ameumia kupita maelezo. Sijaamini kama wewe Skola ambaye tumefunga ndoa kisheria una roho ya kinyama na kikatili namna hii. Yote umewafanya Skola, nimeyashuhudia. Najiuliza ndani ya moyo wangu, hivi ni Skola mke wangu ambaye alisema yuko na mimi kwenye shida na raha?
Haki ya Mungu na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Takuwa nilipitiwa mume wangu. Si unanijua mimi sina hizo tabia mume wangu. Haki ya Mungu shetani niliteleza mume wangu. Yaani sijui hata katoka wapi kanivaa mimi jamani.
Skola, kwa hii video hata nikipaa kwenye viongozi wa dini nikawaonyesha. Unaongea nini? Imeniuma sana. Nimeumia mno. Sikutarajia, sikutegemea kama ni wewe mwanamke niliyekupenda kwa dhati. Nilikupa kila kitu.
Okay.
Hivi Skola, ni kitu gani ambacho umetaka kwenye maisha yangu ukaikosa? Can you imagine? Mama yangu amechukua kipi? Amemaliza nini? Wala unakuwa na roho kiasi hicho?
Sijui hata nilianzia wapi mume wangu, naomba tu nisamehe, nazungumzika tafadhali mume wangu.
Okay.
Nimeingia ndani, nimechukua kila kilichokuwa chako. Skola, ulikuwa mke wangu. Ulikuwa ni mke wangu. Lakini kwa sasa hivi sio mke wangu tena. Nakuchukia kuliko unaofikiria wewe. Toka nimekuwa Skola, sijakugusa hata kofi. Sijakuonyesha upande wangu wa pili hata mara moja.
Mungu.
Naomba utoke nyumbani kwangu.
Mwanangu, samahani babangu, samahani. Samahani mwanangu. Nakuomba mwanangu, usichukue uamuzi wa kuachana na mkeo kabisa kwa sababu yangu mwanangu. Mimi nilikuja tu kupumzika, nisiwe sababu, nisiwe chanzo cha kutenganisha ndoa yenu mwanangu. Jamani, hata kwenye maandiko ya Biblia yameandikwa, wawili waunganapo asitokee hata mmoja wa kutenganisha. Unataka mimi niwe mwiba kwenye ndoa yenu mwanangu? Nakuomba mwanangu, chonde chonde, usiachane na mkeo kwa sababu mimi niko tayari kuondoka. Mimi mwanangu niko tayari kabisa, nakuomba jamani, msamehe, huyu ni mkeo mwanangu.
Ona
Kumbuka mmefunga ndoa ya halali mwanangu, eh? Mmefunga ndoa.
Mama, what you talk? Unaongea nini mama yangu? Unaongea nini?
mume wangu nisikilize.
We, funga bakuli lako. Mbavu, usiokuwa na haya, usiokuwa na adabu.
Hili ndo kosa. Mume wangu sikiliza. Hili ndo kosa la kwanza nimekufanyia, si ndio? Mtu anarudia hata mara tatu mume wangu.
Mama,
Basi hata ya pili ndo usinisamehe.
Skola, nyamaza. Nyamaza Skola. Mama, awali nimesema shakum si matusi. Unajua maana msema? Niwe radhi kwa yote nitakayochukua. Skola, toka kwangu!
Oh.
Toka! Toka kwangu! Skola, nitakuja nikufanya kitu kibaya ambacho sija kufanya maishani. Sitaki tugane majengo ya serikali. Chukua hela yako, toka ndani mbangu. Ondoka Skola! Mbavu. Mama, naomba uniwe radhi kwa maamuzi haya nimeyachukua. Nikiwa na akili timamu, sijashauriwa na mtu aina yoyote. It is over.